Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baraza la Sanaa Tanzania BASATA limekanusha taarifa ambazo zimesambaa mtandaoni kwamba wamemtaka Diamond kwenda kulipia kibali cha kusafiri kwenda Afrika Kusini kwenye birthday ya mtoto wake Tiffah. Hatua hiyo imekuja baada ya wiki moja iliyopita baraza hilo kutangaza sheria mpya zinazowataka wasanii kuomba vibali wanapotaka kwenda nje ya nchi kwa ajili ya show zao. BASATA amesema sio kweli kwamba wamemtaka Diamond kuchukua kibali cha kwenda kuhudhuria birthday ya mtoto wake kama inavyodaiwa katika mitandao ya kijamii. Na nukuu amesema, tunapenda kuutaarifu umma kuwa taarifa inayosambaa kwamba msanii Diamond anatakiwa kuchukua kibali BASATA kwenda kuhudhuria sherehe ya kuzaliwa mwanaye si ya kweli. Hivyo ndio ambavyo ameandika BASATA kupitia kurasa yao ya mtandao wa kijamii. Lakini pia ameongeza kwa kusema vibali vya wasanii kwenda nje havihusiani na safari binafsi. Tunazidi kuwakumbusha wasanii kufuata taratibu zote wanapoenda kufanya maonyesho nje ya nchi. Wiki moja iliyopita mwimbaji huyo alizuiwa na BASATA kwenda kufanya show nje kwa kuwa hakuchukua kibali cha kwenda kufanya show nje ya nchi, lakini baadaye aliweza kufuata taratibu za kuchukua na kufanya safari. Tupe komenti yako kwenye story hii ambayo tumekuletea siku hii ya leo. Kwa upande wako, baada ya BASATA kuweza kukanusha kwamba taarifa hizo ni za uzushi kwenye mitandao ya kijamii, wewe una mawazo gani kuhusu kanuni hizi mpya za Baraza la Sanaa Tanzania kwamba msanii ili aweze kwenda kufanya show nje ya nchi lazima awe na kibali?
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.